Maji, tukisonga mbele tuangazie taarifa ya afya ambapo huduma za afya huenda zikaathirika pakubwa katika hospitali za umma kuanzia mwaka ujao endapo wauguzi watatekeleza tishio lao la kugoma kuanzia tarehe 13 mwezi wa Januari mwaka 2025. Muungano wa wauguzi hapa nchini umeshtumu vikali serikali za kaunti kwa kutotekeleza makubaliano ya kurejea kazini ya mwaka 2017 miongoni mwa matakwa mengine. Anavyoarifu mwanahabari Gloria Milimu, haya yanajiri huku mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Uasin Gishu ukiingia siku yake ya pili hii leo.
Ni vuta ni kuvute baina ya wauguzi na waajiri wao, ambayo sasa inasemekana kusalia kuwa tishio kwa utoaji wa huduma za afya katika hospitali za umma nchini. Kaunti ya Uasin Gishu ambapo wauguzi wameandamana kwa siku ya pili mfululizo, ikisalia kuwa mojawapo ya kaunti ambazo zimeshuhudia misururu hiyo ya mgomo ya wauguzi.
Kuna wenye waliandikwa kazi 2008 mpaka leo hawajai promotiwa. Kuna wenye waliandika kazi 2015 hawajai promotiwa. Kuna wenye wamestagnate for long without promotion. Hata wale wenye walitoka national government, county imekataa kuwa promote. Na kuna wenye waliemployiwa juzi then wanapewa job group yenye iko juu. So tunashindwa sisi ni watoto wa nani?
Tunapata peanuts. Tunapata half of what our PNP counterparts wanapata. Yet tunafanya kazi the same. Hatupati hizo allowances, hata uniform allowances. Mnaona mimi kama nurse nimefanya 5 years, hata sina uniform.
Kinachotia wasiwasi hata zaidi ikiwa ni mpango wa kuagiza wauguzi kutoka kaunti zote 47 nchini kugoma kuanzia Januari 13 kwa mujibu wa muungano wa wauguzi hao KNUN.
We know that the national government is willing to negotiate with us. The main problem we have is the county government. And therefore we are saying there is no health care for the national government and there's no health care for the county government. When workers in the county governments go on strike, there is no Kenyan who is a national Kenya and a county Kenya. We are all Kenyans. And therefore we are saying it must be a collective action from the two levels of government.
Wauguzi hao wanasema kwamba ni sharti serikali za kaunti kutekeleza matakwa 11 ambayo yanajumuisha kupandishwa madaraka, kuajiriwa kwa wauguzi zaidi na kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano baina ya wauguzi na serikali za kaunti miongoni mwa matakwa mengine.
We are ready for dialogue, but the dialogue must only lead to one thing: conversion of nurses on contract to permanent and pensionable.
Muungano huo sasa unatarajiwa kufanya mkao na Wizara ya Afya Januari 6 mwaka ujao ili kujadili matakwa yao. Gloria Milimu, KTN.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mkesha huu wa sikukuu ya Krismasi. Kumbuka kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 leo usiku, mwanahabari